Ya wastaafu 300 katika kampuni ya utengenezaji Pareto wamemwomba Rais William Ruto kuwasaidia kupata malimbikizo yao ya pensheni ya shilingi bilioni 2.5. Wastaafu hao walisema kwamba hawajapokea pensheni zao kwa miaka 13, wakisema wametatizika na sasa wanataka mali 13 yanayomilikiwa na kampuni hiyo yauzwe ili kwamba waweze kupata malipo yao. Hebu na tupate pia taarifa hiyo.
Wakizungumza mjini Nakuru, wastaafu hao kupitia msemaji wao Haron Tinga walimsihi Waziri Linturi kushughulikia swala hilo kwa haraka.
First of all, to the CS, Minister of Agriculture, that if he could find out, because there must be some very good documentation in his office, the PS Agriculture is aware of this, so that he can come out and help these members, because a decision needs to be made regarding this matter, so that members of this group would be paid their dues and those ones who are suffering can be helped out of their suffering.
Wafanyikazi hao waliostaafu wanasema kampuni hiyo ilikuwa na mpango ambapo kila mfanyakazi alikuwa anatoa 5% ya mshahara wake kama njia ya akiba, na katika miaka ya baadaye pesa hizi zilifaa kulipwa kwa pamoja.
There are sunset years by getting their monthly pension, because this is a defined benefit scheme where a member contributed and an employer also added some percentage on their contributions.
Aidha, wastaafu hao wanakariri kuwa jambo hilo halijawezekana kutokana na uongozi mbaya uliozingira kampuni hiyo.
But unfortunately, our people have suffered because the pension scheme was mismanaged. The money that the members used to contribute was never remitted to the administrator. The amount of money we are talking about has now accumulated to about 2.5 billion. The pensioners we are talking about, most of them have died. We have lost more than 60 pensioners. So we have been asking the government, how will you treat your citizens, the Kenyans who have worked for the government all these years, to live in a miserable life like the one of the Pyrethrum Board, the pensioners of Pyrethrum Board are undergoing?
Wairimu Kimani, Look Up TV.